التراب يضمني وهو.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, amani ya Allah iwe kwenu. Karibuni tena, nikukaribisheni katika chaneli yetu Jureej Mo Ruhaniyyaat. Cha kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwenye lango naitwa Jureej Mo. Karibu katika mwendelezo wa darasa zetu, darasa huru, na kwa mwenye swali lote basi aweze kuuliza, na kwenye matatizo mbalimbali basi tuweze kujuzana, na nitafute kwa namba yangu ya 06 50 na 0 7 65 32 33 07. Nitafute kwa namba hiyo hapo WhatsApp, basi nitumie ujumbe, inshallah tutakuwa pamoja na kila kitu kitakwenda sawa. Leo inshallah tutasoma somo hili, namna ya kuweza kuyadhibiti na kutibu maradhi kwa kutumia dawa hii hapa na kutumia njia hii. Yapo maradhi mbalimbali. Kuna wakati mwingine mtu unakuwa tu katika hali ambayo ima unauguliwa na mtoto, mke au mume, hujui kinachosumbua zaidi kitu gani. Basi inshallah ukifuata utaratibu huu utaona tu mafanikio makubwa sana. Hii ni herizi kubwa sana ndugu yangu, itakuwezesha wewe kuwa katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillah taala. Maradhi yamegawanyika katika sampuli mbalimbali. Nasema katika kadari za Allah subhanahu wa taala, lakini Allah anatuambia tujitibie, na Mtume anasema tadawa ya ibadallah au ya ibadullah. Mtume anatuambia tufanye dawa, tujitibie, kwani Allah hakuweka kila ugonjwa isipokuwa kila ugonjwa una dawa yake. Nasema hata ukimwi una dawa, nini si changamoto ya ugonjwa gani, si corona, si nini, si kila kitu kina dawa. Sasa ukienda pamoja nami utapata faida ya hili ambalo nitakalokupa, wallahi utaona mafanikio ni makubwa sana. Lakini sio hivyo tu, kuna sampuli ya kuumwa, mwingine anaumwa kwa ajili ya sababu zitokanazo na viumbe wenzake. Inawezekana akawa kiumbe jini ama akawa kiumbe mwanadamu, kwa namna moja au nyingine kakumbana na upepo mbaya mchafu. Na hili linatusibu na linatukabili wengi sana, kwa sababu katika ulimwengu tuliokuwa nao wallah, majini wengi kwanza, kwa mfano kwa sababu tunaambiwa Allah anasema ya maashara jin qad akthartu min al-ins, au kama qala, sikosei au kama nimekukosea kidogo tu. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha hilo, lakini na mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa majini wako wengi sana kuliko si wanadamu. Alafu majini pia wana vita sana na sisi. Almuhimu kwamba mimi ninachohitaji kwamba utambue ni kwamba wana majini ni wengi sana kuliko wanadamu na wanazaliana. Wingi wa majini ni nini? Kwanza wanazaliana kuliko sisi kama tunavyozaliana sisi wanadamu. Lakini pia kikubwa zaidi wale wenzetu wanaishi umri mrefu sana kuliko sisi. Kumbuka wanazaliana alafu wanaishi umri mrefu. Lakini mimi na wewe tunazaliana sana, lakini pia umri mfupi, tunakufa haraka na tunakufa katika, yani mtu anaweza akazaliwa leo akakaa miaka 20, 30, 40, 50, 5, 15 hivyo unaondoka. Lakini wenzetu wanaishi mpaka miaka 300 na zaidi. Kwao ni wengi na wanatuzunguka na wanatudhibiti kila mahali. Kwa hiyo mimi nasema kwamba pia hata wingi pia maradhi wakati mwingine ni mitihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, lakini pia na jamaa pia wanatuzingira sana. Kumbuka pia na vita huyu kiumbe na wewe. Sipende kuzama sana huko kwa sababu tukisema tuchambue ulimwengu wa majini ni mpana, ila tu nataka ujue kwamba jini ana hila na ana mbinu nyingi sana za kutaka kumfelisha mwanadamu kwa namna moja au nyingine. Alimradi kwamba anapenda kwamba kuone katika mazingira ya udhalili kila mara, na adui wake ulianzia tangia pale ambapo anatawalishwa kiumbe mwanadamu, mimi na wewe tunatawalishwa katika ulimwengu. Aliingiwa na kinyongo, chuki mpaka mwisho wa akhir kiyama, anakuwa na chuki hiyo jini. Kwa hiyo hakwepeki katika hilo, na anapendi tuonekane si makhalifa au akuone wewe upo katika mazingira ya kwamba wewe mafanikio. Hicho kitu hapendi kwake kabisa jini. Sasa wallahi, hebu tumie njia tu ambayo hii ya hirizi, hii ya kinga kubwa sana, hautoweza kukudhuru kwa namna moja au nyingine, au upepo mbaya kukupitia. Lakini pia kumbuka kuna uadui pia wa kibinadamu, mimi na wewe. Subhanallah, huu ulipo upo huu adui ulianza pia katika zama zile, yani sisi kwa sisi, mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake. Kama utakuwa pamoja nami, kumbuka kisa nyuma kidogo katika watoto wa Adam, baina ya Habil na Habil au Kabil na Habil, kitu kama hicho. Wasomi wanayajua, na kina mashehe zangu, shekhe fulani na fulani wanatambua haya, na kisa hiki wanakitambua vizuri sana. Na kinatambulika katika mazingira yetu, kila mmoja anakijua. Walikuwaje wale watoto wa Nabii Adam? Kabir alileta husuda kwa mwenzake, alifanya uadui kwa mwenzake.
Na ndio maana ikawa mpaka sasa tena ile kasumba ni yenye kuendelea mpaka akhiru alqiyama. Fanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusiwe katika hali hizo. Sasa hii hapa itakusaidia sana wewe. Utafanyaje? Fanya haya yafuatayo ndugu yangu, wewe mnyonge, Mwenyezi Mungu atakusaidia insha Allah. Iandike surati Fatiha, audhu billahi minashaitani rajim. Naanza kutoa somo. Utaiandika surati Al-Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin, utaiandika hii sura. Kisha utaandika aya za mwisho kabisa, aya nne za mwisho katika surati Hashr. Inaanza law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amtharu ila akhir sura. Utaziandika hizi aya mpaka mwisho kabisa. Kwa hiyo utaiandika hii sura, aya hizi nne za mwisho utaziandika. Baada ya hapo utaandika surati Ikhlas, qul huwallahu ahad mara tatu. Utaandika qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nasi mara tatu tatu. Kisha utaandika hii aya ifuatayo, inasema hii dua inasema, utaiandika utasema au utaandika Allahumma rabban nas idhhab alba's washfi hamilu kitabi hadha shifaun la yughadiruhu saqama bihaulik wa quwwatik wa qudratik innaka ala kulli shay'in qadir wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kisha baada ya hapo utamfunga nayo huyo mgonjwa, mfunge nayo hii hirizi. Wallahi kuweza Mwenyezi Mungu ni maneno mazito sana, atakuwa amebeba kizito kizito sana. Hata kama ni mgonjwa wako labda amelala muda mrefu haja, mtengenezee hii ndugu yangu, utaona mabadiliko makubwa, mafanikio makubwa sana. Insha Allah kila kitu kitaenda sawa. Chukua hiyo, kikubwa ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu, comment channel, lakini pia ni kuombe teremsha ujumbe chini ya video hii. Nitafute kwa namba simu 073 0765323307. Tafute WhatsApp, na kwa matatizo mbalimbali basi tuweze kujulishana na kupigiana, kutafutana, hata kama uko mbali, uko nje ya nchi, insha Allah tutafanya vitu na kila kitu kitaenda sawa. Hili ndio suluhisho la matatizo yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah.